Kwenye michezo mnapendelewa sana na mama nye. Kwa nini?
Hata nyie wasanii tumeona safari mama ameenda Korea, amekwenda na wasanii kibao.
Ah, basi basi basi. Basi yaishe. Kuhusu na safari ya mama, ameenda, amefanikiwa kwenda China tarehe 2 mpaka tarehe 6.
Yeah.
Na kuna mazuri sana ambayo tunaipata kwenye safari ambayo amefanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye michezo nyinyi mnahisi jambo lenu hapo litakuwa lipi? Labda mnaweza mkawa mshapewa taarifa mapema.
Yeah, kwenye michezo kuna vitu vingi sana ambavyo tutafaidika navyo kwa safari hii, kwa sababu rais wetu amefanikiwa kwenda China, ambako sisi kuna vitu vingi tunaweza kujifunza kutoka kwao. Tumetoka Olympic juzi tu hapo.
Yes.
Michezo mingi sana ni ya Olympic.
Inabidi watufundishe kuogelea. Wachina wanaogelea ujue.
Unapozungumzia kuogelea, kulikuwa na waogeleaji wawili wamekwenda wa kwetu.
Yes.
Mmoja alikuwa analalamika, alikuwa anasema pale Tanzania hakuna bwawa, hakuna swimming pool ambayo inafika mita 50 kiwango cha Olympic. Sasa rais amekwenda China. So safari ya China inaweza ikatengeneza wataalamu, ubadilishanaji wa utaalam kutoka kwetu kwenda kujifundisha makocha, wakaja huku wakatufundishia vijana wetu.
Wapelekwe pale.
Tunajenga kiwanja Arusha, na wanaotengeneza kiwanja ni wa China.
Wachina.
Yes, wa China. Kiwanja cha uwanja cha taifa hapa kinatengenezwa na Wachina. Lakini cha Arusha ambacho kinajengwa kwenye serikali ya awamu hii ya 6 na chenyewe ni cha Wachina. Kwa hiyo vitu ni vingi.
Sahihi.
Kwa hiyo safari ina faida kubwa, na mahusiano kati ya China na Tanzania kwenye michezo yameanza muda mrefu.
Yes. Nimependa. Kweli tumeanza tangu, unajua tulianzaga tangu kutengeneza kanga za kwa pamoja. Tuko nao na tunatamba nao.
Yeah, kabisa.
Nimekuelewa kabisa. Juzi tumezindua SGR ya kupiga ruti yetu kutoka Dar mpaka Dodoma. Kuhusiana na kwenye michezo, hili jambo linaweza likawa limewasaidia katika level ipi?
Wakati fulani sisi kutoka Dar es Salaam kwenda Shinyanga ilikuwa inakulazimu utoke Dar es Salaam saa 11 jioni ili ukapande treni itakayotoka Dar es Salaam saa 11 hiyo hiyo, lakini inafika Morogoro saa 6 usiku.
Nice.
Utaipanda pale saa 6 usiku, iende ipite Dodoma, iende Tabora, ifanye shunting siku ya pili ndio ikufikishe Shinyanga. Sio? Leo una SGR ambayo inaweza ikakutoa muda mfupi, alafu ukawa umefika zako Dodoma.
Upepo.
Unaweza ukatoka asubuhi ukapumzika mchana, jioni ukacheza mechi, alafu baada ya mechi ukarudi.
Ah, hiyo nzuri sana. Mimi nilipanda treni nikaiona kabisa safari ni fupi. Sema niliona ndefu kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa Billnass ndani. Ilikuwa changamoto kidogo, lakini safari ilikuwa ni fupi kulingana na muda ukihesabia pale.
Changamoto yake nini bwana Billnass?
Ah, kuna binadamu changamoto tu. Ni kawaida.
Mbona hana shida bwana?
Mimi na swali langu la mwisho tu ni kuruhusu.
Yeah. Naam.
Najua umeongea mengi mazuri sana kwa sababu si of course nyewe wana michezo mnapendelewa na mama. Kwa hiyo swali langu tu la mwisho la kuondokea, wewe unauonaje uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan katika eneo lenu nyinyi sana sana wana michezo?
Das kwetu imekuwa kitu chanya, kitu positive sana. Kuongoza ni karama Mwenyezi Mungu anakujalia. Na wakati fulani kwenye haya mambo kila mtu anakuwa na bahati yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia.
Kweli.
Sisi kwa mfano kwenye football, timu pekee ambayo imewahi kucheza World Cup ni timu ya wasichana under 17, na ilicheza kipindi hiki cha utawala huu.
Hatari.
Imefika robo finali.
Kumbe ile ilikuwa ndo pekee ile.
Yes, hakuna timu ambayo imewahi kucheza World Cup.
Na ilicheza vizuri ujue.
Yes, imecheza mpaka robo finali. Mwaka 1993 Simba ilicheza finali ya CAF. Lakini Yanga imecheza msimu uliopita finali ya CAF.
Yes.
Wamekuwa kwa mfano Simba walikuwa wakicheza sana, wanapewa pesa, wanacheza, wanapewa pesa, goli la mama, goli la mama. Young Africa sasa nafikiri ndio wanaingia kwenye rekodi kama klabu ambayo imepokea hela nyingi kwa sababu imeanzia chini huko, lakini pia walifanyiwa sherehe Ikulu na mimi nilialikwa.
Yes. Kabisa, kabisa.
Sikualikwa kama sehemu ya Yanga, lakini nilialikwa kama mwalikwa tu.
Tunakuelewa.
Kwa hiyo nikaalikwa, nikaenda pale na niliyoyasikia pale, passion niliyoiona kutoka kwa kiongozi mkuu wa nchi inakupa sura kwamba tumepata mtu sahihi kwenye eneo la michezo.
Yes. Yes.
Ni watu wa chini yake, watu walioko karibu kutengeneza njia sahihi ambazo zinaweza zikamfikia na kuhakikisha michezo inakuwa.
Sahihi.
Commitment yake kwenye mambo ya michezo, tunadhani tumepata mtu sahihi kuliko wakati mwingine.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Bwana, nashukuru sana kwa yote ambayo umeweza kunijenga na kunifunza. Naamini na mimi nitaenda kukaa na machozi yangu.
Yeah.
Nitafute na mimi mkono wa mama katika staili yangu yoyote nyingine, nikacheze mpira hata kidogo kwenye hivyo viwanja vyetu vipya, au nipewe hata kitengo cha VAR. Tujue tunafanya
Yeah, unajua Idris, unaweza kufikiri sisi wenyewe wa Tanzania tunaweza kuona kitu kidogo. Lakini kuna mtu alikuja hapa na timu yake kutoka Burundi anaitwa Buchuti, afisa habari, wakafungwa hapa na Yanga. Lakini aliomba kwamba goli la mama na wao Wapewe.
Angalau yani nakurudia.
Anasema na sisi tunatoka karibu tu hapo. Kwa hiyo sisi wenyewe unaweza kwetu tukaona kitu kidogo, lakini kumbe majirani wanafuatilia, wanajua kinachoendelea.
Ndio. Kimeshavuka.
Lakini juzi hapa Gor Mahia ilikuwa inacheza na wenyewe mawaziri wao wawili walikuwa wameahidi kama timu itashinda kuna pesa itatoka serikali.
Wameanza kutuiga. Hatari sana. Asante sana bwana, nashukuru.
Nashukuru.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.